Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Hivi umewahi kukaa ukatafakari, mtoto wa Mungu, unatafuna chakula, chakula kinapita, kinameng'enywa, kinatunzwa na kinatoka salama.
Imagine you take food and you eat the food, it go to your stomach.
The system is working. Mishipa ulionayo
Have you ever thought about the nerves?
yote, mishipa yote inapitisha damu inavyotakiwa. Hakuna mshipa hata mmoja ambao umelink,
Have you thought about the blood vessels? All the blood vessels, they transfer blood.
hata mmoja ambao umelink ikasemekana ya kwamba umefyetuka, hauwezi kufanya kazi tena, na mishipa yote is working accordingly. Unaamka asubuhi, unatoka asubuhi, everything is working.
And all these vessels are working perfectly well, day and night.
Utamshukuru Mungu sana.
You will give God thanks very much.
Mifupa yote ipo,
All the bones are in place.
utamshukuru Mungu sana.
You will give thanks to God.
Damu inazunguka. Umewahi kusikia kwenye moyo damu inaenda inagonga, eti mzunguko wa damu hauendi vizuri kwenye moyo? Damu inaenda inagonga kwenye mfumo wa moyo, damu inazunguka ipasavyo. Unarukaruka Kariakoo na jasho, chakula chenyewe cha shida, unakula kwa mateso, lakini bado miungo vinazunguka, vinaenda sawa sawa. That's the reason to say thank you Jesus Christ.
You are living in hardship, but your organs are working very well. Hiyo ni sababu ya kumshukuru Yesu Kristo.
Huwezi kujua umuhimu wa afya Mungu aliyokupa, my friend.
You won't know the importance of a good health God gives you.
Sit down, sit down, sit down. Jaribu kuangalia mishipa yote. Wakati mwingine rudi kwenye yale masomo ya shuleni, sayansi ya la sita, sayansi ya la saba.
Sometimes go back to science, biology.
Kama hujui Kiingereza, kagugu kwa Kiswahili wa kuonyesha mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi. Search it, search it all. I say utasimama na kusema na kushukuru maana umeniumba kwa namna ya ajabu.
When you look at how the human body works, utamwambia Mungu kwamba I thank you the way you have created me.
Mishipa yote inafanya kazi.
All the nerves are working.
Tumbo liko vizuri.
The stomach is okay.
Ngoja wakutishie kidogo, wakwambie tunaona kama kwenye ini kuna ukungu hivi.
When they tell you that we see in the liver there is something like fog. Because
Kuna saa mimi nikikaa nikatafakari jinsi mwili wangu unavyofanya kazi wakati huo.
there are times I sit down and think about how my body works.
Yaani hapa niliposimama damu zinakimbia
As I'm standing now, the blood keep on flowing.
na hazijakwama popote, zinazurura na ni kama umeme na hazijakwama popote.
And the blood is not stuck.
I raise up my hands, I say, thank you my Lord, thank you Jesus.
And the blood is not stuck. Nainua mkono nasema asante sana Bwana wangu.
This is not normal.
Asante Bwana wangu. Asante Yesu.
Wait, you have linkage. Wait, when you have linkage somewhere, unaambiwa damu inavujia kwenye utumbo, ndo utaelewa ninachosema ni nini.
If you are told that there is inflammation of blood in your stomach, you understand what I'm talking about.
Mtu mmoja alinipigia simu akaniambia niombee maana nimeambiwa mishipa yangu inapasuka. Yaani immediately amepatwa na ugonjwa ambao wakimsikia wanasema mishipa inapasuka na inapasuka kwa kasi.
So someone called me and said he had a disease that the blood vessels will burst out.
So damu zinavuja ndani kwa ndani.
So there is internal bleeding.
Si rahisi kumshukuru Mungu, hasa ukiangalia namna ambavyo amekuumba kwa namna ya ajabu, mifumo ya mwili wako inayotenda kazi.
It's not simple to thank God, especially when you look at the way we are made, wonderfully made, the way the systems are working in our body.
Nilikutana na mama mmoja ambaye ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi naongelea hapa. Yaani sauti inayotokea mdomoni inaongelea hapa hivi.
I met one woman whose voice came from the throat.
Kwa hiyo akisema shalom, shalom inatokea hapa.
So if they say shalom,
Hujakutana na watu ambao wanakula kupitia koo.
you have not met people who eat through throat.
Yes. Moja wapo ya sababu ya kumshukuru Mungu ni namna amekuumba na mwili aliyokupa. Usije ukasahau hapo ulipo, wewe ni zaidi ya mashine, ni zaidi ya generator, ni zaidi ya chochote unachofikiria. You are beyond any machine function in this. Hakuna mashine yoyote inaweza kukukaribia kwa mfumo unaoendelea kwenye mwili wako. I want to remind you that. Na wewe ndio pekee mashine isiyo na spare. Unasema watanipa mguu wa bandia. You don't know you. Watu wanavyoteseka na hiyo miguu wanavyoumia. Hata ndege namna imeumbwa, imesukwasukwa na nyaya zake, haijakuta hata seluthi ya namna Mungu amekushona, namna Mungu amekutengeneza. Wewe umewahi kufikiria unanyoa nywele alafu zinaota?
Have you ever think about this? You cut your hair short, it goes again.
Hizi nywele zako zinatokea wapi? Hivi uko kichwani kuna mashine ya kuzalisha nywele?
Where do they come from?
Hivi Christina, unakumbuka umewahi kunyonya wewe? Leo hii ni mama wa mtu unatembea hapa. What happened? What happened until you become right now mwanaume mzito namna hii? Kuna siku ulibebwa hivi meku hivi na haukufa huko kote.
Uko hai leo hii unasema mimi ni mzee, mimi ni bibi, mimi ni babu, mimi ni mtoto, mimi ni nani? Unazo sababu za kumshukuru Mungu. Mojawapo ya sababu ni namna ambavyo Mungu amekuumba. Biblia inasema kwa namna ya ajabu. Hakuna mashine yoyote duniani inayoweza kukaribia namna Mungu amekusuka. Madaktari na uwezo wao wote, kuna mahali wanasema hatuwezi kugusa hapa. We cannot touch. If we touch you die. Wanaweza wakasema tutakupasua.
They say we can operate you.
Wanakupasua na kuambia.
So they operate you.
Lakini kuna mahali wanasema we cannot go beyond this. If we touch it, he die.
Lakini kuna sehemu wanasema hatuwezi kupasua zaidi ya hapa. Tukigusa hapa tu atakufa huyo mtu.
Do you know why? Namna Mungu amekuumba, hakuna mashine yoyote chini ya jua ambayo inafikia, inakaribia.
Unajua?
Hata walioumba ndege, nimesema wameumba ndege. Umepanda ndege, kama upanda ndege unaweza kunielewa vitu unasema. Yeye unakaa unaangalia mbawa zile zilivyotengenezwa, unaangalia namna wanadamu walivyounda vitu, unaviangalia. Sasa unapata mandege makubwa hayo, unaangalia namna zimeundwa. Alafu angalia pamoja na hizo ndege zilivyoundwa, hakuna kifaa chochote kinachokaribia namna Mungu amekuumba na ndevu zinatokea.
The way you are created, you are not comparable to any kind of machines, including the high flying planes.
That's very important, you need to remember.
Ni jambo la muhimu sana kukumbuka.
Kwa hiyo kuna saa unaweza ukaona una sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu umekosa ada.
There are times you have no reason to thank God because you lack school fees.
Ada ni kitu kidogo sana huku chini ya jua.
That's very small.
Nimekosa chakula. Yaani chakula ni kitu kidogo sana.
I've missed the food.
Umekosa kodi ya nyumba, hicho ni kitu kidogo sana.
Food is so small. I don't have the house rent.
Kidogo sana kati ya vitu vingi ambavyo Mungu amekuumba na amekutengeneza.
That's very minute. Not having rent is very minute when you compare to the way God has fearfully and wonderfully created you.
Daudi anasema nitakushukuru kwa namna ulivyoniumba kwa namna ya ajabu.
David said, I will praise you